Ni sawa.
Ndoa za watu.
Ni sawa.
By the way,
Use your common sense ulipewa na Mungu.
Unaninguza aje?
Wewe,
Unaniguza aje?
hata girlfriend
wewe,
Wewe mwanamke unaninguza aje?
peke yake hana.
wewe, mimi hata sigusu wangu hata mimi.
Unaninguza aje mwanamke? Naweza kupiga wewe.
Piga, piga, piga kama wewe ni mwanaume na nusu.
Wewe ni vile tu na respect. Ni vile tu na respect wanawake.
Jaribu.
Huu ni gaidi.
Lakini usijaribu.
Huu ni hata sasa hata kuna kisu hapa ndani.
Gaidi ya nini?
Huu hata kuna kisu.
Kisu imetoka wapi?
Huyu
Wasiatoe.
Wewe unajaribu kuingilia kisu gani?
ako na
Siatoe.
Pia kuna kisu.
ndio, huu ni gaidi bana, huu ni
Mimi najaribu
Nitang'oa hizo bangi zako zenye uko nazo
gaidi.
hata mung'oe zote, harusi haitaendelea.
kwa kichwa. Kwenda huko na tuleteni.
Hakuna vile dovu inazoa nyani. Hiyo ni kitu nisema siku ya kwanza.
Unatusi nani?
Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilverTV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Watu wangu nawapenda sana, make sure umeweza kusubscribe. Sasa nimejaribu kuwatafuta Madam Rose, Mzaya amepatikana. Mliona last video, mliona Mzaya kuwa na sasa ndio huyu hapa. Kuna story amenielezea, akanielezea kwa simu, nimeona tu nikuje wakutana na Madam Rose na Kushnik na Leko na Tony, kijana wa Mzae. Kijana wa nilionanga uko na YouTube kwanza.
Kayonga.
Kumbe wewe ni Kayogat, anajiita Kayogat. Anaitwa Kayogat.
Mzee.com.
Kuna watu niona amekwamana. Niona kuna watu kama sio nyinyi mliniambia niende ni check Kayogat. Amekuamana na watu. Sijui kuna mtu alikuwa amekwamana kwa kitanda.
Mzee.com. Johnson nakwambia ni unakumbuka nikwambia the most wicked, no, the wicked family.
Wicked family in Africa.
Mzee, in fact the whole world.
In Choka.
Mzee ni familia yako. Mzee confused baba anajiita Kayoka.
Mzee sasa Kayogat, unajiita Kayogat?
Najiita Kayonga TV.
Mtoto anajiita Depasu.
Mtoto anajiita Paz. Aya, Mike anajiita Smata.
Afadhali smart,
Smart.
Smata.
atako smart.
Aya, mona cousins shida.
Afadhali madam.
Wakora, wakora. Mama kwanza, kuna sister. Mkora kabisa.
Kuna mamako pia ni mkora.
Kuna siku tulipigia simu ana
Pastor.
Mamako ni pastor.
hang.
Bibi yako ni pastor.
Bibi yangu ni pastor.
Anaitwa pastor nani?
Anaitwa Pastor Mary.
Pastor Mary. Natamani sana akuja tuombee at least hii aombee harusi ifanyike, hii harusi ya Madam Rose na Mike Smarter kijana yako ifanyike, aombee harusi.
Naona harusi haiwezi endelea. Kama Madam Rose alikuwa ametumana nifungwe, sasa hivi nimerudi nimewachiliwa. Kwa nini niseme harusi iendelee? Si ulitumana nikafungwa tu Madam Rose.
Nani alikwambia mimi nilitumana?
Si hawa jamaa Tony alikuja kuniokoa na hawa jamaa akasema ulikuwa umewapea pesa.
Tena unatafuta mambo zingine za kunitafuta mzee.
Tafuta.
Tena umeleta zingine, mimi nikakufunga wapi sasa?
Hawa jamaa walisema ulikuwa umepeana ngiri 100. Nikafungwa kwa msitu nikamaliza siku ngapi? Hata mikono sasa hivi nasikia ikipona.
Mzee, umesema ulikaa kwa msitu siku ngapi? Si ati mimi namtetea lakini siku mbili. Siku mbili.
Nimemaliza siku mbili.
Hiyo tumbo hii kusingika.
Ya, yes, ngika hii iko sawa tu.
Na tumbo au kufunga tumbo?
Tumbo wako nifunga. Nilikuwa nimefungwa mikono na miguu. Nimefungiliwa kwa mti hivyo.
Msitu gani hiyo?
Kuna msitu iko huko ndani kabisa, nitakuonyesha mahali ulikuwa umetumaa watu wanipeleke.
Ni wapi?
Wewe.
Mimi nikatumana 100,000.
Ukatumana niambiwa ni wewe.
Sasa nani alikwambia niko na hiyo pesa na vile
Pesa. Na nikaonyeshwa message nikajua kweli ni wewe. Ile pesa ulituma.
Jina ni gani kama uliona? Jina ni gani?
Ilikuja Madam Rose.
Wewe mzee,
Kweli imeonekana.
wacha kunitafuta maneno tafadhali.
Sikatae. Si maneno.
Sasa ni nini? Si uniheshimu bana. Vile nakuheshimu kama baba ya Mike sasa wewe.
Sasa sikatai na kuheshimu. Hata mimi nilishangaa kwani wakati mlienda Mike mlienda mkapanga mnifanyie hivyo, si ndio?
Huyu mzee apewe mawe kama Steven.
Huyu mzee apigwe mawe bana.
Steven alipewa mawe, tupepe mawe.
Mlienda mkafanya hiyo mkaongea na Mike mkasema
Tony, tupepe.
Tony.
Si, nyinyi tafadhali,
nifichwe.
Anasema ukweli.
simuulize huyu mzee anataka nini na mimi.
Hawezi danganya.
Mimi nashindwa kumuelewa kabisa.
M-Pesa anasema jina M-Pesa kuja Madam Rose.
Siwezi danganya. Si majina ilikuja tu Madam Rose.
Iko wapi hiyo message unasema?
Message.
Message gani?
Si iko hapa kwani unasikia ni uongo na iko hapa.
Huyu mzee apigwe mawe bana, tunaongea nini hapa?
Leta hiyo jiwe.
Huyu mzee apigwe mawe.
Hai.
Tumpige mawe.
Chukua
Sasa nitatoa wapi hiyo
Yeah.
ingine, chukua yako, chukua yako.
pesa yote anasema?
Huyu mzee apigwe mawe bana.
Madam Rose, shika jiwe.
Hebu muulize hii message iko wapi? Nitagonga hii kitambi mwagike saa hii.
Iko hapo.
Leta hiyo simu. Si alete simu.
Haina shida.
Leta simu.
Si alete simu.
Simu iko hapa. Sikatai message iko hapa inaonekana Madam Rose. Ni kweli pesa.
Si alete.
Shikilia, shikilia jiwe.
Angalia witness hiyo kitu anasema ale.
Kuja uone hii message ni ya nani?
Kitu kweli. Hiyo Madam Rose.
Si Madam Rose.
Alafu nataka kukuangalia kama uko loyal kabisa kwa mke wako pastor.
Hebu angalia hii ni nani?
Johncena kwanza chukua hii simu.
Hii ni ya nani?
Chukua simu kwanza. Paretia hapo.
Sasa msee mbona unakuwa mkora?
Si mkora. Mimi si mkora. Naongea ukweli.
Mimi si mtu wa kudanganya.
Kweli gani?
Madam Rose.
Ni ukweli Madam Rose.
Wacha kunitafuta.
Madam Rose.
Hawa jamaa waliniambia vizuri uliwapea pesa na
Wacha kufanya heshima yenye nimebakisha.
Madam Rose.
ukawaambia wasinibakise.
Soma.
Hii ni nini sasa?
Soma tu. Soma, soma.
Wacha Aleko asome tafadhali, huyo sio mimi.
Kama ni uongo.
Hiyo sio mimi.
Wewe ni wewe Madam Rose usikatae.
Unajua anasemanga
Kwanza ni message gani hizi zina ni Aleko, ni message gani hizo huyo mzee
Mwambie angalia vizuri hiyo ni nani?
Nani alikuforwardia message?
anatuma?
Kwanza hii ni forwarded message.
Hiyo
Hii ni forwarded
Hii ni
message
message.
forwarded message. Hii imekuja na namba.
hiyo sasa,
Umeona jina M-Pesa hapa?
huyo jamaa aliniambia vizuri, Madam Rose ndiye alitumana hiyo kitu itendeke hiyo.
Mzee wacha kutubeba ufala bana.
Hii ni forwarded message iko hapa.
Unajua mzee, tukienda kwa polisi ni kesi.
Hii.
Umejaribu kumframe kitu hujui, huna evidence.
Hawa wanatoa ukweli watawanyasinisha.
Nikuuliza mzee, acha mzee, acha si ati okay, mimi nasemanga
Usimtetee juu huku kuwa. Hiyo hawa aliniambia vizuri ni Madam Rose.
mimi okay, mzee, mimi sitetei mtu.
Halafu Madam Rose, mimi napenda sana ukinyang'anya watu simu. Ulikuwa uliachanga kunyang'anya kina Rola simu na hii simu yake hii.
Sasa unasikia kama huyu mzee akisema nilimkidnap, si nikimnyang'anya simu ataleta mambo singine. Huyu unaona ananitafutilia tu maneno tu ananiwekelea. Si aseme chenye anataka.
Ulikuwa umepanga, ona, ulikuwa umepanga vizuri.
Wewe sema chenye unataka mara moja, hiyo mambo ishe tusoro hapa, wako hapa.
Nikuja nifungwe,
Johncena mrudishia simu.
Waseme chenye unataka.
unaona, nikuja nifungwe ndio mmalize harusi kama sijui.
Tumefanya hii harusi sasa.
Waliniambia hivyo.
Tulikufunga ndio tumefanya harusi.
Si unajua?
Hao mzee, sahi Kenya watu ni wakora.
Wewe huwezi jua sio sisi tulikufunga. Hiyo ni kitu wameungana na huyu kijana wake na huyu mwingine wakafanya.
Hapana.
Kama hao ulipeana
Hakuna kuungana.
Wewe, hiyo ni pesa
Tukuungana.
Hakuna mahali
na wewe
wawili ndio. Hiyo ni kazi yenu.
tumeungana, ni ukweli hiyo.
na ama ni wewe, huyu kijana anaweza kuwa ako ndani.
Hakuna. Ah, huku tena huko.
Si yuko ndani lakini
Hao ni watu
Simuoni vizuri.
mzee alipotea.
walikuwa wamekula.
Mzee alipotea then ametokea sasa, ndio maana tumekuja naye hapa hivi.
Mzee,
Hiyo ni dili yenu.
Si dili yetu.
Ya Madam Rose.
Ni kama kuna huyu kitu anajua huyu Madam Rose, kuna kitu anajua.
John Cena, mimi kuna kitu nataka kuadvise huyu mzee. Huyu mzee. Si ndio unaona mwenyewe tuko na ushahidi.
Kayoga, sema kayoga.
Tuko na ushahidi. Amesema Madam Rose afanya nini?
Sema kayoga.
We, umeangalia hiyo simu, kuna message nyingine nimeona hapo iko na yani umeangalia hiyo simu yake vizuri? Kuna message nimeona, wacha na hizo za M-Pesa, kuna message nyingine nimeona hapo.
Sawa sawa.
Ingine gani? Sina message ingine yoyote hapa ndani.
Mzee ndio nilikuwa na kuadvise. Hebu
Sawa, nitacheki tutulia tu.
Chukua.
mzee,
Chukue niongee na hii dakika moja.
Ongea naye.
Halo.
Wewe sasa ni kama wewe unajua wewe.
Alikuwa amekidnapiwa.
Sasa
Eh?
unajua huyu mzee atajiingiza kwa shida yenye hajui.
bado
Tumempata kwa msitu, sio ati tuajue.
Huyu ni buda, huyu ni buda yako.
sawa.
Unaona? Atajiingiza kwa shimo yenye kujitoa kwa kisema yenye kina chake hakijui urefu.
Kwa kisima.
Unaona mzee?
But anasema
Na hapo
Mzee ndio nilikuwa na kuadvise.
ukweli.
Saizi kama unajaribu
chaka alijulikana aje ako huko.
Kwa kichaka.
kuframe, kama unajaribu tupe evidence.
Nani alimjua hapo?
Nani alijua kwa kichaka?
Unatupea forwarded message, M-Pesa message forwarded.
Huyo jamaa alitafuta Tony akamtumia message.
Unajua saizi Madam Rose akienda kufungua kesi wa kuchunguza waseme ulifake.
Ndio nikaokolewa na pesa walikula. Hiyo pesa walisema walikula tu. Hiyo ngiri 100 walikula na wakunifanyia kitu.
Na nikuulize?
Si ni siku mbili, si ndio John Cena, si ni siku mbili.
Ni siku mbili.
Hebu kuja zoom hapa.
Angalia.
Kuna alama gani ya kamba hapa mzee bana?
Ya
Mzee wacha
Unajua kamba
kamba gani?
ublood fucking bana.
ukifungwa na kamba kwani panga?
Kama ni hii ni alama ndogo hii.
Mzee sema tu unataka bana eh?
Hii ni ndogo hii.
We, kamba si panga.
Utajua aje kama alikuwa na kwa nyumba ndogo?
Kwani kamba ni panga?
Labda huyu mtu ako na mambo zingine.
Kamba si
Wewe ukifungwa hivi kwa mtindo
Adanganya.
panga, kamba si panga, haiwezi kata.
si panga na umefungwa ati umekatwa mahali.
John Cena umeona ukihijackiwa, ushahijackiwa.
Ya kabisa.
Unajuanga. Ukifunga huwezi funga kama kuku, huwezi bembeleza.
Kamba inachichoranga. Kamba inachichoranga.
Inajichora ni siku mbili bana.
We, si kupembelezo.
Watu si wajinga mzee.
Juu unajua
Hao wajamaa walikuwa wamekula,
Mzee
ukifungwa damu inasimama.
walinikanyangia chini wakanifunga.
Na nikuulize, uliwapea pesa ngapi ndo akakuachilia?
Na sikuwa na mtu wa kujiokoa. Hata hao sikuwapea pesa. Waliniambia ni waelezee venye kunaenda, wakaniambia wacha wakule pesa lakini waniwachilie niende tu.
Hiyo pesa ni wewe uliwapea?
Hiyo pesa walikuwa wamepewa na Madam Rose.
Madam Rose atakufunga aje?
Unasikia hiyo ni mambo yake.
Akwa hijack, alafu apeane pesa za bure kuachilia.
Wale walikuwa wameambiliwa pesa, wakakupigia wakakwambia kazi wamemaliza, wakapeana pesa. Then wakataa kunifanya kitu, wakakukoni.
Oh.
Walikuwa na Madam Rose.
Walimkoni.
Hawakunifanya kitu.
Wewe unajuaje walimkoni?
Aje sasa, aje na si watu wenu.
Una aje?
Kama ni watu nilipea kazi, watu hawezi kunikoni juu which means nilikuwa nawajua vizuri sana, nikawapea kazi na hawawezi kumwachilia kama ni mimi
Si ndio walikuja wakatuambia wamegeuka.
Madam Rose ulipeana pesa?
niwapea. Unless huyu awapee na yeye.
Ulipeana.
Mimi nipeane, ni
Madam Rose ulipeana pesa?
Ulipeana.
pesa gani niko nayo aliko napeana?
Anatoa wapi pesa ya kupeana?
Na hata simu ulipigiwa nikasikia ukiongea tu.
Nitatoa wapi? Na mliona nilisota mimi sina hata shilingi.
Nilisikia ukiongea tu.
Nahangaika hapa nikitafuta vibarua.
Unajua mzee Miche nafanya tunamwamini, anakaa mzee wa heshima na kitambi. Lakini sasa vitu zinatoka kwa mdomo haziendi, ziendani
Ndio zinakaza asiendani.
Asieni na mwili yake na
kabisa. Na
Usimtetee juu
mtabia.
mzee jiheshimu bana.
haukukuwa.
Mahali ameharibia ni wapi?
Haukukuwa.
Jiheshimu, mpaka umevaa tu vizuri, kaunda suti vizuri.
Unaona? Hukukuwa, usikuwa unatetea Madam Rose.
Ebu tulia, ebu nikuulize.
Hiyo ni ukweli naongea.
Anaweza simama hivi ongee uongo?
Ongea uongo.
Anaweza simama hivi ongee uongo?
So mimi sasa ndio naongea uongo.
Bana, Kuna watu liars bana. Kuna watu wamesoma, kuna watu wamegraduate na
Hebu muone vile ako na heshima zake hivyo anaweza ongea uongo sasa.
Unataka kumaanisha ni kama hata wewe ulikuwa kwa hiyo group ulifanyiwa hivyo.
group gani?
Kwa hiyo Madam Rose alikuwa ametumana juu. Kama sasa unamtetea aje na hujui na una ukweli.
Mzee, nakwambia sasa ndo siku mbili naanza kuona. Hata saizi najikaza tu.
Siku mbili.
Alikuwa mgonjwa, daktari wake amemwokoa.
Nimekuwa msick almost sasa 2 weeks.
2 weeks.
Eh. Sasa ukianza kuniingiza kwa kitu yenye sijui, mimi nimekuja tu hapa ndio nimesikia ndio nimepigia Madam Rose ananiambia nikasema acha leo nifuate John Cena nijue what is going on.
Na sasa
Lakini the vitu zenye unaongea, mimi si ati na support Madam Rose na si ati na kusupport wewe. Mimi I'm only using the facts zenye zimeandikwa. Vitu zenye unasema hazina facts zozote.
Na ile siku
Unapeana message ni forwarded. Tupigie hiyo namba mwenye alikuforwardia message basi tupige hiyo namba.
saa hii waliniambia niseme ni nani, lakini hao wanajua vizuri walikuwa na Madam Rose. Lakini kama alisemekana na
Alafu sasa na wewe sijui unaitwa nani? Una support aje kitu nyata? You don't have any idea.
Any evidence?
Yani because wewe ni rafiki ya sijui Mike Smart ama sijui rafiki ya nani?
Hii ni kitu najua.
Hey, I protect. Sasa mzee, sasa huyu ndio bodyguard, si ndio?
Iko hivi, iko hivi, unaona?
Huyu ndio bodyguard sasa.
Si hivyo, mimi si bodyguard,
Bodyguard, sio
Si ndio?
iko hivi.
bodyguard.
Vile Madam Rose alipiga ukofi sasa umekuja umetafuta bodyguard, si ndio? Si ndio?
Sijatafuta
Madam Rose,
Sio hivyo,
bodyguard.
shika huyu mzee.
kuna kitu elewi.
Tuone chenye utafanya.
Sijakuwa bodyguard.
Kuna kitu elewi, sikiza.
Mshike uone chenye utafanya.
Sijakuwa na bodyguard.
Sikiza.
Umekuja na bodyguard, si ndio? Umeona umetafuta sasa, eh?
Sikiza.
Sina bodyguard mimi.
Tulia.
Nimesema hata
Tulia
Huyu ni
saa hii
nikwambie.
nani? Kwanza anakaa mwizi huyu.
maisha yangu bado iko kwa hatarini saa hii.
Unaona vile anakaa?
Mwizi wa wapi? Mwizi wa wapi? Nilikuimbia nini wewe?
Sasa basi kwanza hao ndio walikuwa wanafunga
Hii ni
Hai.
huyu.
Na
So
Ile kitu
nitakupora.
unajaribu umesema umeanza kuona siku mbili, lakini unasupport
anapanga. Wandia
Hakuna.
kitu alifanya.
bro, mimi niko natumia facts. Unaona?
Si ni sawa?
Niko tumia facts bana, tumia facts.
Mtu ameanza kuona siku mbili, siku mbili ndio umeanza kuona, alafu uko na ile kierere ya
Nikuulize
Anaongea.
Madam Rose sijui anafanya nini, hawezi ongea uongo mzee.
bro, acha nikwambie kitu.
Namuheshimu sana, lakini hawezi ongea uongo.
Bro, acha nikwambie, ukipelekeanga judge, Madam Rose sikiliza, ukipelekeanga judge nini kesi hivi, ndiye afanye uamuzi, lazima jaji alikuwa hapo akaona mwizi akiiba
Kwani unamheshimu ni baba yako? Aha.
So wewe ni jaji ama?
ndio na nini.
Wewe ni jaji ama?
Inaonekana
Anatumianga facts.
Wewe ni jaji ama? Sijaribu hata kuongea kitu na make sense.
Unaona?
Wewe ni jaji ama?
Mimi si judge. Mimi nimesema mimi ni judge.
Alafu unasimama upande gani sasa?
Maana nimesema mimi ni judge. Madam Rose nimesema mimi ni judge.
Kwani ni lazima mtu
Sijasema mimi ni judge.
na hata simu yako itakuja kuangaliwa labda ulikuwa umepewa kitu na Madam Rose
asikize kesi ndiye akuwe jaji? Si wote wachache wenye wanasikiza makesi.
Amekuja tu ameingia tu saidi ya kwako.
wewe. Inaweza kuwa ulikuwa umedungwa kitu tu.
Anasema mzee anadanganya, eh? Na sisi tuko hapa hivi hatujiongea kitu kuhusu mzee ama Madam Rose.
Unaona vile mko mnaongea, acha nikwambie bro.
Tulikuwa tunataka tusikie kutoka kwa huyu.
Vile mko mnaongea, unajua hata mnanisinya hata sauti yangu, I'm straining bana, I'm straining.
Wacha nikwambie sababu yenye Aleko anasema hivi. Aleko anasema hivyo, hiyo ngiri 100 mzee anasema.
No.
Wanajua hii story yangu, hao wanajua. Vile ni kulienda mpaka nikasota. Sina pesa.
Anajua aje?
Madam Rose ana do.
Kwani wewe ni nani kwa Madam Rose?
Au come unasema nilipe 100,000.
100.
Wewe ni nani kwa Madam Rose?
Ni nani ache? Kwani unajua mahali tumetoa na wewe si uniulize huyu ni
Mimi nauliza huyu ni nani kwako?
Na wewe ni nani kwa Madam Rose?
nani? Wewe
Ndio nauliza
Na unapinga kama
ni nani?
mimi sipingi kwa hivyo, ndio nakuuliza wewe ndio ujue unamjua kwa mfuko yake venye anakaa.
nani?
Wewe uko karibu na yeye aje?
Siko mfuko yake. Madam Rose
Niko karibu ache. They know story yangu yote vile ilianza mpaka
Juu huwezi mtetea.
wacha
Wanajua aje?
mahali.
ublood fucking bana.
Wanajua aje?
Mzee jiheshimu bana.
Niko na matope kwa
Mzee uko na tumbo, uko na miaka, jiheshimu.
Hakuna. Hakuna.
Heshimu kitu unatoka mdomo yako bana.
Angalia.
Wewe ni mzee wa busara.
Hebu cheki.
Na bibi yake amesema
Angalia.
Si ndio?
ni pastor.
Mimi naongea ukweli, sidanganyi.
Bibi yako ni pastor. Sasa bibi yako uone vitu unafanya.
Nasema ukweli ni kama Madam
bibi pasta
Bibi yako
Rose alikuwa amekuonga.
hakuna bwana.
Wewe umeongwa wewe.
moya mani nani?
Amesema Pastor Mary, mamako.
Mamaka anajua anapinga harusi.
Wewe mamako apingangi harusi.
Na
Mwenye anapinga harusi ni huyu mzee.
Mamaka anajua unapinga harusi.
Inajulikana hiyo.
Si anajua.
Sasa unataka asipigane na Yesu, ni bibi yako, lazima akuwe chini.
Mwenye boma bwana, mwenye boma mpaka asikie kwa chini yangu. Nikisema hakuna, hakuna.
Wewe ni Mungu sasa.
Iwezekani. Si Mungu.
Wewe ni Mungu.
Si mimi, kila boma iko na sheria yake.
Unakataa maisha ya watu kwa dini. Wewe ni Mungu.
Sitakataa.
Nakuuliza wewe ni Mungu.
Haiwezekani.
Eh?
Wewe uone uletea Mike shinda.
Kwani unataka shida juu wewe uko na nini sasa? Uko na baraka?
Uletea Mike shinda. Mpaka sasa yeye anajiongeleza peke yake akitembea kwa barabara.
Kama umemroga si useme. Kwani huyu mtu ni kama ameroga huyo kijana yake.
Sijamroga mimi, si mrogi. Pana.
ni kama yeye ndiye alileta zile vitu.
Uliona walimroga macho ikafungana.
Mimi si mrogi.
Na unajua vile anaongea na confidence juu kuna kijana hapo gerefu kimesema nyuma yake anataka uone chenye atafanya. Unaona? Umeona ujinga, umeona leo amekuja,
Sasa
So
unaona?
atanifanya nini?
Sio bodyguard.
unajaribu kuongea hivyo na kelele mingi. Mimi nimekuja hapa nikaa najua story yenye anakuja kusema. Alafu wewe umesema umeanza kuona siku mbili. Lakini tunasema ni nini? Uko kwa Madam Rose ananga pesa, ananga nini?
Sijasema kwa Madam Rose.
So nashindwa, uko na kelele mingi na wewe ni mwanaume aje sasa?
Mimi I'm using facts bana. Madam Rose juzi ulinipigia ukaniomba so.
Ona huyu, ona huyu.
So, oh, kwa hivyo ngiri 10 ulimwekea ndio akuja ongee hivyo.
So
Hii kuwa 100.
mia ameniomba 100
Tutaangalia hiyo simu.
Sasa hii ni nini tunasikiza sasa?
anunue unga.
Huyu mtu ako na mwelekeo kweli?
100 anunue unga.
Mimi naongea ukweli, si ati sina mwelekeo Madam Rose.
1,100 toa wapi?
Sasa wewe ndio unajua maisha yangu.
Najiheshimu. Na unajua mimi kwa nini nakukataa kwa mama yangu, wewe uko na kielele mingi, tena ukiambiwa wewe una uongo unatumia.
Wacheni ujinga bana.
Halafu unaniekelea vizuri watu wa kidnap.
Juu wewe ukanisaa, ulinisaa, umenilea, unajua niko na kielele na niko na nani anakuambia wewe uko perfect?
Pesa yangu ikuwe tu. Mzee. Si mimi naona.
Nani amekwambia wewe uko perfect sasa?
Mimi naona. Na inaonekana mlikuwa na huyu tu.
Inakuhusu nini hata tukiwa inakuhusu nini?
Mmeungana. Inanihusu kwa maana na kwa nataka boma ya mtu cha nguvu.
Si hata wewe uko na huyo.
Mzee, mimi niko hata kwa
Ukikataliwa si ukumbali umewashika.
Nani amenikataa? Mike hajanikataa, wewe ndio umenikataa.
Mimi nimekataa kwa mama yangu siwezi kumbali.
Inakuhusu nini maisha yangu na Mike sasa?
Familia
Unajua
Maboma yangu
imekukataa.
mzee, wewe ndio umemkataa.
kumbali.
Kwenda huko.
Familia imekukataa.
wewe umeanzisha hii kitu yote, wewe ndio umeanzisha hii kitu yote.
Akatae shamba yake, akatae kila kitu, akatae kila kitu, tuishi kwa hewa.
Nisema mkae kwa yao.
Yeah.
Ama mzae.
Lakini msikaribie nyumbani.
Asifu dunia ni yako.
Ama unapenda Madam Rose. Hiyo.
Mimi sipendi Madam Rose.
Mzee, acha nikwambie.
Whatever you are hiding, you will never hide forever.
We ukiangalia mama ya Mike hata ni mdogo kuliko Mama Rose, Madam Rose.
Whatever you are hiding, mzae, whatever you are hiding, yo, that black you are hiding.
Kwa hivyo sioni venye naweza fikiria mpende Mama Rose.
Unaona Rose?
Sasa mama ya Mike mdogo wapi?
Ni mdogo. Wewe uone venye nimemweka ni mdogo bado. Sasa unacheka nini?
Mdogo mtu umekausa kama anakaa kama kunde, mtu anakaa kama
Huyu amekauka ako sawa, juu yeye aseeki.
Najui mambo.
Sasa unaona wewe unaseeka haraka alafu unaongea hivyo.
Sasa we hujazeeka.
Mkisimama na yeye mtaonekana mkiwa aje.
Sasa unaona huyu mtu ana
Ni kama yeye ndo mamake sasa.
Utachoma tu. Utachoma.
Lakini
sasa
Wewe uoni?
unaona Madam Rose yeye hajafika 30, yako 29 years.
unataka aje?
Bana, wakisimamishwa wakiwa wawili, hata utaambiwa uko na 90 na yako na 50.
Inakuhusu nini?
Hata siku ya harusi tukisema wabebane, sababu tutaweka aibu sasa kwa familia.
Hii itakuwa aibu tu.
Kijana wetu ataangushwa tu bure tukiangalia.
Ataanguka. Hata kutoa hiyo mzigo.
So unaona aje? Tunaharibu hiyo, tunajaribu kutoa hiyo aibu
Sema ukweli.
Kwa hivyo ulisema huyu
yenyewe sasa.
Aibu pia.
ni ndovu kabisa.
Ah, huyu ndio.
Kabisa.
Ah.
Hii ni familia ya ujinga hii.
Si familia ya ujinga.
Si ya ujinga, tunajaribu kusema tu ukweli.
Ukweli nyinyi
Aidha
Tunaongea ukweli.
ni Mungu.
ukubali ukweli yenyewe juu inakuuma.
Nilikuulizaje mzee? Wewe ungesahau huyo kichanako kama ana mguu ama ana nini?
Niulize niko hapa.
Ungesema msichana wenyewe mwenye ako nomo asimuoe, asioane.
Ah, siwezi kataa aoane.
Tunasema ukubwa, kama unakataa ukubwa sasa ulema, we ni Mungu.
Si ukubwa.
We ni Mungu.
Kunaangalia Mike hamuendani na yeye.
Huyu sasa hata akili yake si timamu.
Hamuendani na Mike.
Huyu babaka hana akili.
Huyu ako na akili kweli?
Mimi niko na akili kabisa.
Ni babako.
Huyu mzee komaa akili bana.
Timamu. Na mimi si wasimu.
Komaa akili.
Unaona mimi si wasimu,
Unajua hata
Ongea kama mtu
naongea ukweli.
mimi nashinda cha kuongea juu.
mzima.
Hata mimi.
Mimi naongea ukweli.
Huh?
Unaona Devo unamwangalia kutoka juu mpaka chini.
Angalia tu.
Si ndio? Na vitindo kwa mdomo. John Cena, I make sense.
Inaenda.
It makes sense, imagine.
Hii imeenda.
Inaenda. Hii inaonekana mnadanganywa nyinyi wawili.
Labda kwenyu nyinyi wawili juu mko pamoja. Lakini kwake kitu anaongea iko sawa.
Inaonekana.
Hata kijana yake anasema iko sawa.
Mzee, I make sense.
Inaonekana leo.
Unajua kwa nini kuna kitu nimesense hapa by the way.
Nyinyi ndo akina nani sasa?
Niongee kidogo kama niache.
Ongea.
Ongea.
Unajua baba Mike na Tony aliona Tony hajui kuongea. Tony mdomo wake tu iko. Akatafuta mtu anajua kuongea.
Si uliona si wengine walionga rora?
Hapana.
Si wanatafuta watu wanawaonga ndio wakuje kuwasupport.
Si kutafuta No.
Mimi sijatafutwa.
Bro, umelipwa ngapi?
Wanatafuta watu wanawaonga wanakuja kuwasupport.
Bro, umelipwa ngapi?
Mimi sijatafutwa na mtu.
Oh, shame on you.
Bro, umelipwa ngapi?
Unajua kuongea.
Ati Johncena.
Ona watu.
Siwezi onga mtu.
Ati mimi ni family friend, so lazima juu Madam Rose
Nisaidie.
So
amekataliwa, lazima ni support.
Eti yeye sasa madam
Family friend gani bana?
hebu
Hakuna kitu hiyo.
Family friend gani?
sikiza. Kama mzee mwenyewe ananikubali, we ni nani unikatae?
Mi
We ni nani?
amekubali tunajua kuongea.
si ndio, si ndio, si ndio?
Si ati najua kuongea. Mi kijana yake nimekaa naye miaka mingi.
Facts. Mzee, facts bana.
Wananijua kwa familia yao, hata nikiongea wanasikiza. So hakuna vile anaweza kuwa huyu kijana sijui anapigwa anatoroka, ako tu nitaenda na nani, nitaenda na mimi niko hapa nisimame na yeye. Kitu yote itafanyika niko na yeye na hakuna kitu mtafanya.
Unakuwa aje family friend na wewe si Mkamba?
Ati mimi si Mkamba. Mimi ni Mkamba.
Hujaongea tujue ni Mkamba wewe si Mkamba.
So lazima niongee, niongeleshe nani?
Wewe
Kama huyu
Ongelesha huyu Kikamba. Muongee, ona.
Uko na mdomo sana bana.
ongea.
Ongea bana, si ndio?
Ongea na yeye.
Si muongee.
naweza ongea hata kijana mwenyewe, naweza ongea na mzee mwenyewe.
Si ndio?
Juu umeona juu
Hata naweza msalimia, Sikiza.
Sikia John. Wacha nikwambie mzee.
umeona kijana hajui kuongea.
Unajua sio kijana,
Umechukuliwa bana.
Wacha nikwambie mzee.
mtoto aongeangi mbele ya baba, anakuanga mtulivu kwa baba.
Ona. Mimi niko hivi, hata mimi niko na
Hawezi toa
Hivyo sasa.
marelative.
sauti.
Niko na marelative.
Ana heshima yake.
Ukisema unataka kuleta watu wa kwenu wote, kila mtu ako na watu wao. Nani amesaliwa peke yake kwa hii dunia?
Si ulete wa kwenyu.
Sijakataa.
Nilete sasa wakuje
Leta.
Waite.
upuzi kama hii, watu wako na hii,
Leta.
Bullet fucking.
hawezi sikiza takataka kama hizi mnaongea
Mbona
Madam Rose,
hapa.
unasikiza?
hiyo ndio tunasemanga
Mbona
Watu wako na hii.
bullet fucking.
unasikiza na unaiforce?
Mbona wewe unafanya hivyo?
Watu wako na hii, hawezi taka kusi.
Hakuna.
Sasa hii nini iko hapa watu wanaongea?
Wewe mbona unasikiza na unaforce vitu
Na
Na unajua
hata haiwezekani?
force ni wewe nimeforce, nimekuforce na kuuliza nimekuforce wewe.
Si ati ni mimi nimesema hivi.
Piga yeye.
Sikiza.
Panganga ndio mingi.
Sikiza, nilisema vizuri,
Perre kama mbuzi na
Unajua Madam Rose.
wewe ni ndovu na unataka kanyaga tu
kunia.
hata mimi nashangaa nafanya nini hapa?
Kwenda huko. Nini mbaya na yeye?
Mimi nashangaa.
Unajua
Ama ni aje?
Perre na kitu hata ujui
hivyo.
Perre kama nini?
ilianzia wapi itamalizia wapi.
Najua kila kitu.
Shut your mouth.
Najua kila kitu, ndio maana niko hapa hivi.
Nyamaza, unajua nini?
Sikiza Madam Rose.
Ndio maana niko hapa, najua kila kitu.
Wewe umesaa Mike umenisaa.
Najua kila kitu.
Sikiza Madam Rose.
Shame on you.
Perre kama nini?
Hata wewe.
Tumia akili.
Perre kama nini?
Ni nini mbaya na huyu?
Sio?
Huh? Pere, pere, pere kama mbuzi inarusa mapere. Pere.
Mumeweka kijana uoga hapa hezi ongea.
Nyamasha.
Niko hapa niongee kila kitu.
Na kuja uongee.
Usitoroke kuja hapa hivi.
Kuja uongee wewe.
Unaogopa aje mwanamke?
Oga.
Unajua
Ongea kila kitu.
Si ndio maana amekuleta uongee.
Kombolewa hapa.
si
Sasa pausa
Mwanaume
kumleta, sikiza Madam Rose.
ameleta bodyguard.
mzima aende kusema nyuma ya babake. Sasa wewe ndio mwanaume kwa boma.
Sikiza Madam Rose.
Si hivyo.
Rudi hapa wewe.
Wachana
Madam Rose ndio huyu.
Simama hapa hivi.
Na huyu.
Wewe si mwanamke, mwambie ukweli,
Ndio huyu.
Huyo ni mtoto.
usimuogope. Unaogopa aje?
Simama na Madam Rose.
Sasa ataniogopa nini? Utaniogopa nini Tony?
Juu ulimpiga.
Utaniogopa nini?
Mgonga.
Kama anaongea pusi.
So upige mtu mara ya kwanza, simama hapo, pigwe mara ya pili.
Wewe nimekwambia Kama ni kazi niko na wao kwanza waandisa mapapa.
Anaweza kuwa atumia akili. Haina noma.
Wazuri, wanametameta hivi.
Na mbona
Wacha vile kuniletea ati uko
Kwa nini napeana
ukaendea kijana wetu?
na makazi.
pesa ni ifanyiwe hivyo?
Nilete lini?
So kijana wetu si handsome.
Wacha kuniletea ati mleta kazi ni sijui pest ni sijui nini.
Acha hizo.
Hapo hakuna ubesti, hapo hakuna ubesti.
Family friend.
Nyinyi hamuna. Sasa ukitaka kujua mtu ana hii, ana hii.
Na kwa nini mimi niko na swali, kwa nini
Wacha okote watu walete wakuje kumsaidia.
Imagine.
unang'ang'ania kwa hiyo mboma sana?
Na usitusi mzee hapa hivi.
Kwa nini unang'ang'ania
Nang'ang'ania nini?
Usikuwa unatusi mzee hapa hivi.
hiyo mboma sana?
Maisha yangu na Mike wachana nayo.
Sio maisha yenu na Mike. Kwa nini unang'ang'ania kwa hiyo mboma? Kwa hivyo Mike alikuleta kwa nyumbani kwetu ukaangalia ukaona hapo kuna mali mingi, sasa unataka kama nipole na Mike.
Sijang'ang'ana, umeona niking'ang'ana.
Mike ako na nini?
Sasa mahali gani inaweza kuwa Ukambani kuliko Kisii?
Ndio. Sio Mike, mali yangu ndio mtaka mpole na Mike.
Nini nini?
Ni nini ingine unafuata Mike?
Umeenda kwetu? Nakuuliza mzee, umeenda kwetu?
Kwani usingeenda? Lakini kwangu umeletwa na umeona.
Alafu
Kwa nini unavuruga sana unataka uingie hapo kwa Mike?
nini sasa iko hapo?
Na nguvu.
Nini iko hapo sasa?
Mike ako na nini?
Mike ako na vitu. Si ati ana.
Si ulisema umemnyang'anya na nikakubali, nikasema kaa.
Si ni ya baba wake. Sijamnyang'anya bado, si mtoto wangu na siwezi mnyang'anya mtoto wangu.
Unasema unamlaani.
Ni siwezi laani mtoto wangu. Unajua hata ukisawa simu huwezi laani.
Yaani uone ni njia anatafutia ati atuseparate.
Ama anakutaka.
Mimi simtaki.
Si aseme mara moja basi.
Mimi siwezi.
Mwambie aseme tu, mwambie tu aseme.
Si aseme.
Siwezi kubali Madam Rose
Mwambie kama anakupenda.
Si aseme kwa heshima zake.
mimi.
Kama anakupenda.
Mimi nilikuwa na
Unajua afadhali useme ujitoe hapo. Tuone vile tutasolve hiyo maneno, hiyo kitu ishe tuone.
Mwambie kama anakupenda aseme.
Hebu angalia Madam Rose. Mimi nikisema ukweli ile gari natembeanga nayo, hata wewe ukiona utaiogopa tu.
Juu iko na nini?
Ni gari ndogo. Mimi sitakangi gari kubwa. Sasa unaniingiza kwa hiyo siwezi kupenda haki.
Na ni nini kama Mike anapenda juu?
Siwezi
ati gari
Unajua huwezi penda
kupenda.
Probox ama
gari kubwa juu wewe mwenyewe ni mkubwa.
Mimi nakuanga na wasilimu, sitakangi mtu mnono hivyo.
Mike anapenda gari kubwa juu yeye ni mdogo, na wewe unapenda kitu ndogo juu wewe ni
na msee si
Unaona?
mkubwa. Uoni wewe?
ukubali.
Si nikubali.
Ona huyu. Sasa gari kubwa iende na ndogo, na
Sasa mbona?
Hapo hakuna.
ndogo iende na kubwa.
Kubwa.
Ona huyu.
Hapana, haiwezekani.
Hata
Shame on you.
Haiwezekani.
walia aje, hakuna kitu itafanyika inaitwa
Sasa wewe nani alikuja kukuambia ati huyu ni
Hakuna harusi.
harusi. Harusi hakuna.
mdogo unasema?
Hakuna. Ona, wewe utakakaa
Wewe mwenye unasema harusi hakuna, sikuja simame hapa.
Zinaweza simama.
urudi useme hakuna.
Simama hapo.
Naweza simama niseme tu kweli tu.
Sasa okay, mimi wacha niwaambie mimi.
Hakuna harusi.
Na kijana usiongope.
Wacha niwaambie mimi.
Kijana anajaribu kuongopa juu alipigwa mara moja.
Sasa wewe nikuulize,
Mimi si family friend.
Inafaa.
Nafaa ushtue hiyo kidogo.
sikia.
Mpe surprise, pe
Hakuna
Changamsha
surprise.
kushtua. Mimi na siwezi shtuka.
yeye.
Pe surprise.
Niko hapa hivi na siwezi shtuka.
Madam
Pe surprise.
Juu unaongea ukweli tu.
Rose, hakuna haja. Madam Rose hakuna haja.
Hakuna vile naweza shtuka.
Ukweli ni nini sasa unasema?
Nimesema vizuri, eh?
Chungana na maisha yako.
Sikiza, nimesema
Pe surprise.
Wewe uguro uoe.
na
Wacha kuingilia ndoa za watu.
ni sawa. Ni sawa.
By the way,
Use your common sense ulipewa na Mungu.
Unaninguza aje?
Wewe,
Unaninguza aje?
hata girlfriend
wewe,
Wewe mwanamke unaninguza aje?
peke yake ana.
wewe, mimi hata sigusu wangu hata mimi.
Unaninguza aje mwanamke? Naweza kupiga wewe.
Piga, piga, piga kama wewe ni mwanaume na nusu.
Wewe ni vile tu na respect. Ni vile tu na respect wanawake.
Jaribu.
Huu ni gaidi.
Lakini usijaribu.
Huu ni ayat sasa hata kuna kisu hapa ndani.
Gaidi ya nini?
Huu hata kuna kisu.
Kisu imetoka wapi? Wewe unajaribu
Wasiatoe.
Mtu wako na
kuingilia kisu gani?
Siatoe.
Pia kuna kisu.
ndio, huu ni gaidi bana, huu ni
Mimi najaribu
Utang'oa hizo bangi zako zenye
gaidi.
hata mung'oe zote, harusi haitaendelea.
uko nazo kwa kichwa. Kwenda huko na tuleteni.
Hakuna vile dovu inazoa nyani. Hiyo ni kitu nilisema siku ya kwanza.
Unatusi nani?
Hiyo ni kitu nilisema.
Unatusi nani wewe?
Piga ya mawe na hakuna kitu unaweza fanya.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Hakuna kitu unaweza fanya.
Unatusi nani?
Ah, mwache Madam Rose mwache.
Ah, sikiza, mimi niko hapa hivi nisimame na ukweli.
Madam Rose mwache. Ah, Madam Rose.
Goi goi wewe takataka ya mtu unatusi nani?
Nimesema hata wanipige. Eh?
Unanijua?
Kijana, utapigwa.
Unanijua?
Kijana kuja.
Nimesema hata wanipige.
Bodyguard yako mzee, bodyguard.
Hakuna kitu.
Achana kijana.
Mmekutuma akuje kunitusi. Mmetuma huyu akuje kunitusi.
Sijamtuma, tunaongea ukweli hapa, hakuna kutungana.
Hakuna mtu anatusi mtu.
Ukweli ni nini? Ni nini
Tunasimama na
Ukweli ndio tunaleta.
ukweli?
ukweli kama familia.
Wewe si hata wewe ni ndovu basi.
Ama ni aje?
Wewe ndio ndovu baba
Mimi sikatai.
Nikuulize
basi.
Sikatai.
mzee.
Uliza swali niko hapa.
Si huyu ni ndovu basi.
Nikuulize, Mike amekataa Madam Rose, amekataa, si ndio?
Mike.
Ajilazimishi kwake. Mike mwenyewe ndio wanaendelea na mipango zao.
Mike, unajua nikisema ukweli, bwana, nikisema ukweli Mike hataki Madam Rose.
Wewe mwenyewe unakuja katikati. Shida yako ni nini? Ajenda yako yenye umeficha itajulikana mzae. Acha nikwambie, ajenda yako itajulikana.
Ni vile anamuonyesha, hataki kumuonyesha kama tumnakataa.
Na huyu jamaa anaongea sana.
Endelea kuficha.
Hamtaki. Juu baba akikataa, ni
Endelea kuficha. Huu ni jambazi huyu
Umeleta huyo kijana
nani akubali?
amekuwa au amekuja kichwa hapa ndani.
akuja kuniita ndovu. Uona hii?
Unaongea sana, unaongea sana
Si
Hapana,
nini?
ujione wewe ni ndovu baba basi.
hakuna hiyo. Hakuna Madam Rose.
Ndovu mzee.
Tunaongea nyinyi ni mdomo.
Ona huyu.
Tunasema sema facts.
Mdomo gani?
Tunasema sema.
Madam Rose hawezi ambiwa na Mike ampendi. Juu baba akikataa amekataa. Amekataa. Ni nani akubali? Mike. Sasa nakudanganya kwa hapo na yuko hapo.
Mzee ulichukuliwa bibi.
Oh.
Mimi nasema ukweli.
Sasa wewe unataka aje?
Mimi hakuna kitu nataka kwa Madam Rose.
Nakuambia hivi, wacha nikwambie hivi mzee, kwa heshima zako.
Niambie saa hii. Niambie.
Sema chenye unataka na mimi. Wacha kuingilia mambo ya Mike. Wacha tupambane maisha yangu na Mike. Wewe pambana na Meli wako tafadhali. Nani alikwambia umeoa kama mtu kadogo?
Tony mzee.
Kuna mtu alikuchongoa?
Hakuna mtu alichongoa.
Ha?
Mimi nasema ukweli, yes, katai.
Kuna mtu amekwambia wewe umenona sana kuliko bibi ya
Tony ndio huyu hapa
Nasema ukweli.
wenyewe?
amekushinda. Ona vile anakaona.
Nani? Unajua
Akuli.
Utaki kulisha
si ati
Mtu anakula anaacha watoto
watoto wako.
Lisha watoto yako mzee.
wakikula.
ona, si ati hakuli.
Wachana na maisha ya watu wengine.
Angalia, huyo ako sawa,
Seriously, wivu
Nunulia mtoto hata
huyo ako
ako naye.
viatu.
sawa. Muda anangojea wake mwili utakuja tu.
Sasa mtu ameona watoto wake ni wadogo, ameenda kutafuta warefu warefu ndio
Unaona? Atanona.
Ndio, shughulika na
Tusaidie. Watu wa bangi.
Kwanza wewe.
Watu wa bangi.
Wewe
Niko hapa kwa mzee, niko hapa.
Mimi unajua naweza
Niko hapa kwa ajili ya mzee tu peke yake. Hakuna mtu mwingine, mzee peke yake tu.
Wewe, wacha mimi niende.
Mzee peke
Hii ni upusi iko hapa na utakataka. Pelekeni Ukambani. Kwenda huko. Mzee badala watoto wako wanaona none, unaasa wifu ndio uko nayo. Unakula sufuria mzima unaacha watoto wa
Ah, huyo aende.
Twende tu Aleko.
Mtu anakula sufuria mzima anaacha watoto na njaa.
Hawa watu
Naingia kwa nyumba ya nani?
Ya mama yako na kuka yako.
Huwezi tokea kwa mlango.
Kwenda huko takataka hii.
Huwezi hata dakika moja.
Nyoko.
Huwezi kutokea kwa mlango.
Na mzee uchunge mdomo yako manze, uchunge mdomo yako
Enda.
Nyinyi.
bro.
Waambie wanatufuata kwa nini?
Na si mbaya kini nini mnatufuata?
Hamwezi nijua kitu. Hamwezi nijua kitu.
Bure kabisa nyinyi. Mtu anakula chakula anamalizia watoto, ananona watoto wakiisha. Sasa wivu ni ya nini? Kama mama yangu amenilisha. Kwanza wacha nikwambie, ile siku utaona mama yangu utaona amenilisha vizuri tunatoshana. Wewe utoshane kijana yako.
Unafanya wewe.
Aenda hata gym, aenda hata gym.
Hata wewe ndio siku punguze hiyo kada.
Enda gym, enda inua mawe.
Wacha niache tu kwa heshima zangu nisiwatusi.
Heshima zako tu achana nao. Achana tu na wao.